Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Na kama mnavyojua, miradi ya maji imekuwa na changamoto kubwa hasa vijijini. Lazima hili tukubali, sababu kama mgonjwa na kama hujakubali kama mgonjwa hutoweza kula dawa. Na lazima tukubali kwamba miradi ya maji ina changamoto kubwa hasa vijijini. Na zile changamoto zilipaswa zisiwepo, hazikupaswa ziwepo basically. Zilitokea kwa sababu ambazo ni za kizembe naweza kusema. Na mara nyingi hii nimesema, Wizara ya Maji ilikuwa ina shida kubwa ya usimamizi wa miradi ya maji. Na usimamizi wa miradi ya maji unaanzia pale unapotafuta mkandarasi. Leo unamtafuta mkandarasi, pale ndio unaanza kuanza utekelezaji wa mradi. Ukimpata mkandarasi mzuri, mradi wako utamalizika kwa wakati na utafanyika kwa viwango vinavyokubalika. Wizara ya Maji story ilikuwa ni tofauti. Watu walikuwa na vikampuni vyao, watu walikuwa na marafiki zao, wanawapa kazi. Matokeo yake leo kazi haziendi. Nikiwatajia tu kampuni moja inaitwa Don. Don mnaita Don. Inaitwa vipi? Don Consult. Don Consult origin ni wafanyakazi wa Wizara ya Maji. Sio siri, kila mtu anajua. Ni wenyewe walijitengeneza wastaafu wakaanza kufanya hizo kazi. Sio baya, lakini kama wangalikuwa wanafanya kwa uadilifu, lakini baadhi ya miradi haiendi na mengine iko hivyo hivyo. Sio Don tu. Jana tulikwenda kutana pale na kampuni moja inaitwa Service Plan. Ni consultant mbovu na amepewa tu na watu. Ukija kwa makandarasi story ndio hivyo hivyo. Ukija kwenye miradi ya kitaifa, nimeelezea pale asubuhi leo. Miradi ya kitaifa, mradi wa Chalinze, mradi wa Lindi, mradi wa pale Dar es Salaam, Jane, mradi wa Kigoma na mengine mengi ina shida. Ilikuwa mengine.